Taarifa ya utekelezaji wa miradi ya 2022-2023 ipo ukurasa wa kwanza mpaka wa tatu, ambapo tuliidhinishwa kutumia kiasi cha shilingi bilioni 9.5 kwa ajili ya matengenezo ya barabara na utekelezaji wake umeonyeshwa kwenye kiambatanisho ukurasa wa 5 hadi wa 9. Mheshimiwa Mstahiki Meya, hadi sasa tumepokea kiasi cha shilingi bilioni 3.5.3. Mchanganuo wa fedha pia umeonyeshwa kwenye ukurasa wa pili wa taarifa yetu. Mbali na miradi inayotekelezwa ngazi ya halmashauri, pia Mheshimiwa, tulikuwa tunatekeleza miradi mitano yenye jumla ya shilingi bilioni 33 ambao utekelezaji wake unatekelezwa ngazi ya makao makuu na pia mchanganuo wake umeonyeshwa kwenye ukurasa wa pili na wa tatu. Mheshimiwa Mstahiki Meya, pamoja na miradi hiyo pia kuna miradi minne maalum ambayo iko katika hatua mbalimbali za utekelezaji. Hii ilitekelezwa nje ya bajeti na inagharimu kiasi cha shilingi bilioni 7.3. Mchanganuo wake pia umeonyeshwa ukurasa wa tatu. Mheshimiwa Mstahiki Meya, sehemu ya pili ya taarifa hii ni mapendekezo ya bajeti ya matengenezo ya barabara kwa mwaka wa fedha 23/24, ambapo pia katika maelekezo tulielekezwa kutumia ukomo wa bajeti ya mwaka huu tunaendelea nao 22/23 yenye jumla ya shilingi bilioni 9.5. Katika kuandaa mapendekezo hayo pia tumezingatia utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi ibara ya 57 C na D pamoja na maazimio ya vikao mbalimbali. Mheshimiwa Mstahiki Meya, mchanganuo barabara na aina ya matengenezo umeambatanishwa kiambatanisho namba 2 ukurasa wa 10 hadi 12. Mheshimiwa Mstahiki Meya, kwa kuwa waheshimiwa walikuwa na kabrasha hii, naamini kwamba hizi taarifa wamezipitia. Naomba kuwasilisha kwa ajili ya majadiliano.
Wenzetu wa TARURA hilo halipingiki, wanajitahidi katika shughuli zao, lakini nilikuwa nataka nijue hivi ahadi za viongozi huwa wanazitekeleza kwa kiwango gani? Kwa sababu mimi napata shida kidogo pale Chang'ombe. Aliyekuwa waziri wa TAMISEMI Selemani Jafo alikuja pale Chang'ombe akaahidi kutengeneza barabara ya lami, na wenzetu wa TARURA ili wanalijua vizuri sana sana, wanalijua. Lakini cha kushangaza, kila bajeti, kila mwaka ukiangalia mapendekezo, ukiangalia nini, hukuti hiyo barabara na hilo agizo la Mheshimiwa Waziri wanalitekelezaje? Ndio maana huwa anapata wasiwasi sana. Yaani maagizo haya ya viongozi kuna baadhi wanatekelezwa, kuna baadhi hawatekelezwi, hapo ndo nashindwa kuelewa. Kwa hiyo hilo watanipa ufafanuzi mzuri. Lakini la pili, nikijikita kwenye kata yangu ya Chang'ombe. Pale Chang'ombe kuna mtaro, barabara ile inayoishia ya lami inapoishia pale stendi ya Chang'ombe, kuna kalavati pale linalopitisha maji, ambalo yale maji yanayotoka juu, na bahati nzuri nilienda na ndugu yangu Mwina, yupo hapa Engineer Mwina, alifika hilo eneo. Lile kalavati halipitishi maji kulingana na maji yanayotoka kwa wingi huko juu kupita pale hayapiti. Kwa hiyo yale maji yanakwenda barabarani, yanaharibu barabara, yanaharibu stendi. Kwa hiyo zipo changamoto ambazo sisi viongozi tunapata tabu tunaposimama kwenye mikutano ya hadhara kuweza kuongea na wananchi wetu. Mnapokuwa mnatupa ushirikiano viongozi wenzetu, watumishi wa TARURA, mnatusaidia sisi kwa wananchi wetu namna ya kutoa majawabu. Sasa tunapokuwa tunawaita alafu tena hamji, mnakuwa mnatupa ugumu sana katika kutoa hayo majawabu, kwa sababu kero kubwa ni barabara. Chang'ombe kero kubwa ni barabara, ni kero sana. Lakini nimekuja kuangalia hapa kwenye mpango wa bajeti, naona zimewekwa kama kilomita 6 tu kwenye kata ya Chang'ombe. Nataka niwaambie TARURA, katika wilaya yetu ya Dodoma mjini, moja ya kata ambazo zina mchango mkubwa kwenye chama chetu na wapiga kura wengi ni kata ya Chang'ombe. Mwakani tunakwenda kwenye uchaguzi, mwaka kesho kutwa tunakwenda kwenye uchaguzi. Chang'ombe iangalieni vizuri sana kwenye swala la barabara.
Bajeti iliyokuwa ya 22/23 pale kwenye kata yangu kumekuja kuchimbwa mtaro unaoanzia mashine tatu mpaka kuja kuunganisha pale Polisi Bonanza. Mheshimiwa, mtaro ule umechimbwa umeachiwa njiani. Mtaro ule umechimbwa umekata barabara zote zinazokatiza ule mtaro. Hakuna ishara ya alama zozote.
Bodaboda wana spidi sana, wameumia wengi. Yale maji baada ya kuyatengenezea mfereji, hilo tu kwanza mimi nalishukuru TARURA kwa kuliona hilo. Lakini kinachofuata kwenye kazi ile ya mtaro, ule mtaro umechimbwa, kule mwisho kuna kanisa la Anglican pale polisi pembeni. Yale maji yote sasa yamenyoshewa njia, mahala pake pa kutua ni kanisani. Kanisa mapadri wamekuja kuniomba nije kwako nikueleze hilo. Kanisa lizame, watu wanashindwa kuvuka pale kwenda kufanya ibada. Hakuna mtaro unaopitiliza baada ya lami. Kwenye kata, TARURA wanapotaka kuja kufanya kazi kwenye kata, kata zote tu, basi itangulie barua inayosema kwako tunatengeneza barabara hii na hii, kwa sababu walikuja kuzitembelea kimaandishi kwa faida ya baraza hili. Kwako tunatengeneza barabara hii na hii na hii, na mradi huu utachukua shilingi kadhaa. Hamna hilo, na utaratibu huo unafahamika. Hata Mheshimiwa Kilembe tumekaa naye hapa Dodoma huko nyuma alikuwa akifanya hivi. Sasa hapa wilayani, afisa wangu wa barabara hapa wilayani aelewe wananchi wale au sisi viongozi tunaulizwa maswali. Hii barabara hii mmeacha ile umefanya, lakini ukinianisha kwa maandishi na mimi natangaza maandiko yale, jamani ni haya hapa na yana thamani hii.
Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi niwapongeze. Kwangu kule nimeona sehemu ambazo tunategemea kutekelezwa kupitia mradi wa barabara upande wa TARURA. Mimi niwapongeze sana. Lakini pili, naomba niwakumbushe tu. Mheshimiwa Mwenyekiti, nimeweza kupigia barabara moja ambayo inatoka Mzani pale, barabara kwenda Singida, kwenda kupitia Chihoni kwenda Chiwondo. Barabara hiyo nimeweza kuipigia kwenye kelele mara nyingi sana. Mheshimiwa Mwenyekiti, unajua, hata mkurugenzi unajua. Na barabara hiyo tumejitahidi kwa namna yoyote, lakini mpaka sasa nilikuwa natamani sana ifunguliwe, lakini tumeshaifungua. Sasa nitaka tu niwaombe wa TARURA, barabara hii kama itawezekana, kwa sababu barabara hii ikitoka hapo Nala kwenda Chihoni kwenda Chiwondo inaunganisha na wilaya ya Bahi. Na wilaya ya Bahi tayari wameshaanza kutengeneza kivuko kwenye ule mwendo kazi. Wameshatengeneza kivuko ambacho kinaonyesha ile barabara kwamba itakuwa ni kubwa baadaye. Kwa hiyo niombe kupitia kikao hichi TARURA waende waiangalie barabara, lakini na halmashauri ya jiji la Dodoma itambue hiyo barabara kwamba imeshafunguliwa, basi inahitaji matengenezo ambayo yatahitajika, hasa makaravati na maeneo mengine ambayo wataona yanafaa kwa ajili ya matengenezo ya barabara hiyo. Itakuwa ni kubwa, lakini itakuwa ni faida kubwa, fursa kubwa kutoka watu wa Chiwondo, lakini kutoka wilaya ya Bahi hadi Dodoma.
Ninawashukuru sana TARURA kwa bajeti hii ambayo iliyopo kwa kunipatia kilomita 1.5 ya lami nzito katika kata ya Makole, hususan mtaa wa Makole. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, katika kata ya Makole pamoja na mitaa yake kuna mtaa unaitwa mtaa wa Chimuli. Huu Mheshimiwa Mwenyekiti, mtaa wa Chimuli, wananchi wa pale kwa kweli tangia wamedhulumiwa nafasi zao kwa kuchukua uwanja wa ndege, pamoja na sasa hivi na wengineo wamekuja kuchukua, lakini wale wananchi ambao wako nyuma pale wamekuwa wamekaa kama kisiwani. Na Mheshimiwa Mwenyekiti, pale kuna tatizo kubwa sana la barabara. Wale wananchi wa pale hawana haja sana na lami kwa wakati huu, lakini barabara zile zingetengeneza hata kwa kiwango cha changarawe, kusingekuwa na manunguniko wala makelele. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, katika mtaa wa National Housing, huu mtaa wa National Housing barabara zake ukizijumlisha zote hazimalizi kilomita 2, na katika bajeti hizi ambazo tunaenda kuzipanga TARURA na hata mwaka wa fedha unaokuja, kama ikiwapendeza, naomba sehemu ile muiweke kipaumbele zaidi, kwa sababu inapakana na Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Mheshimiwa Mstahiki Meya, mimi ni mchango wangu ni niwakumbushe wenzangu TARURA, tunayo barabara inayoanzia Kikombo inakwenda Chinangali ambayo ipo wilaya ya Chamwino. Mheshimiwa Mstahiki Meya, ile barabara imesahauliwa miaka mingi, na unapotoka wilaya ya Chamwino unapokuja Kikombo barabara ni nzuri, lakini ukishaingia tu mpakani mwa wilaya yetu kwenye kata ya Kikombo, kweli ile barabara Mheshimiwa Mstahiki Meya haipitiki na ni mbaya. Kwa hiyo na nimeona hapa kwenye bajeti wenzetu TARURA wamekuwa wakiisahau na hata sasa wameisahau. Kwa hiyo naomba wanaweza wakaichukua, lakini wakaangalia wapi wanaweza wakapunguza kwenye kata yoyote, ili na yenyewe ile barabara angalau mwaka huu ikapitiwa na greda.
Wote kwa michango.
Mmetoa michango mizuri sana. Nilikuwa naangalia hapa michango karibu ya isiyopungua 25 kutoka kwa wajumbe, na wote mmekuwa mkisifia, lakini pia mkionyesha sehemu ambazo kuna mapungufu ili tuweze kurekebisha. Na mimi binafsi niwashukuru sana waheshimiwa madiwani, mmekuwa mkitupa ushirikiano mkubwa sana. Japokuwa mwanzoni nyewe mmesema sisi tunawapa ushirikiano, mmetaja Muina, meneja wangu pamoja na mimi, lakini mimi niwashukuru nyie. Mara kwa mara tunapopita, tunapokuwa na miradi, mmekuwa mkisaidia changamoto ambazo tunakumbana nazo na tumeweza kuzitatua. Lakini pia nimshukuru pia mheshimiwa mbunge, tumekuwa tukishirikiana naye kwa karibu sana kwenye maeneo yote haya, na amekuwa akitoa ushirikiano kwa karibu pale tunapokwama na tuweza kutusaidia na kuvuka. Kwa hiyo niwapongeze sana kwenye maeneo hayo. Yaani tukishajenga barabara lazima mwakani uziweke kwenye maintenance. Usipoweka, matokeo yake ni kwamba barabara inaweza kaja ikaribika afu ukatumia gharama kubwa sana kutengeneza. Kwa hiyo hizi ndio maana tunaona matengenezo madogo, kukata nyasi, labda kuzibua mifereji, kuhakikisha kwamba barabara inapitika iwe kwenye ubora wake. Bahati mbaya barabara zetu hizi ni za nyingi, ukiangalia ni za vumbi. Na tunafanya hivi kwa maana tuhakikishe kwamba ziwe zinaweza kupitika. Usipofanya hivi inaweza ikajitokea kabisa barabara inajifunga kabisa. Na kimsingi tungekuwa na fedha nyingi za development sasa. Ndio utaona hata kwenye development kule kwenye tozo tuna concentrate na kitu kimoja, au kwenye fedha zile za jimbo tuna concentrate kazi ndogo lakini ina impact kubwa kutokana na fedha zenyewe ambazo tunapewa. Na sisi ndio mtazamo wetu. In fact kwenye zile fedha za maendeleo ndio mtazamo wetu kwa TARURA kwamba tukafanye kitu kionekane. Kama ni barabara kwa kiwango cha lami au kama kwa kiwango cha changarawe basi ionekane, au ni daraja ionekane, badala ya kusema kwamba kila kata tuanze kupitisha. Wote nawapongeza kwa ushauri wenu na kwa michango yenu ambayo mmeitoa kwetu, na sisi kama TARURA hatutabweteka, tutajitahidi kuendelea kushirikiana nanyi kuhakikisha kwamba tunaimarisha miundombinu ya barabara katika jiji la Dodoma.
Tuna jukumu la kuwasambazia uelewa na elimu wananchi wetu juu ya utunzaji wa miundombinu. Hii ni namna pekee ambayo tunaweza kuishukuru serikali kwa jicho la pekee ambalo la uwekezaji katika maendeleo ya miundombinu katika maeneo. Tuna jukumu na wajibu kuhakikisha kwamba wananchi wetu wanapata uelewa wa namna ya utunzaji wa miundombinu ambayo vimetengenezwa kwa gharama kubwa sana.